Barabara kabisa mtazamaji, ni furaha iliyoje ikiwa ni awamu nyingine tena ya mpango mzima wa Kudzacha kwenye KBC Channel 1, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba mtazamaji popote ulipo umetulia mkao wa taiyatu, na karibu sasa katika sehemu ya uchambuzi wa magazeti ambapo tuna nakala mbalimbali hapa za magazeti. Mimi kwenye kimeza changu hapa nayo nakala ya gazeti la Standard mtazamaji, na taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele kwenye gazeti hili la Standard ni kuhusiana na mwanadada ambaye miaka 9 iliyopita katika eneo la Nanyuki kule aliweza kuuawa mtazamaji. Ni kwamba mwanadada huyu kwenye gazeti hili ukurasa huu wa kwanza imeweza tu kuangazia jinsi mambo yalivyokuwa. Ni kwamba mwanadada huyu ambaye alikuwa katika mkahawa mmoja kila burudeni na mwanajeshi mmoja. Sasa burudani kutoka kwa dance floor likaisha mtazamaji, wakaenda kulala. Huko kulalani ndio kulitokea mambo ambapo jana mkurugenzi mkuu wa DCI George Kinoti alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusiana na swala zima la ulinzi kuweza kuelezea hali ilivyokuwa. Mtazamaji, ni kwamba dada huyu ambaye anajulikana kama Agnes Wanjiru aliweza kuuawa Machi mwaka 2012, lakini ajabu ni kwamba miezi mitatu baadaye Juni ndo akaweza kupatikana katika tangi la maji. Vile vile pia kuna taarifa nyingine mtazamaji ambayo imeangaziwa katika gazeti hili la Standard. Ni taarifa ambayo imeniacha kinywa wazi hapa. Ni kwamba mwanafunzi mwenye umri wa miaka 21 wa taasisi moja hapa jijini Nairobi sasa amefika mahakamani akisema kwamba anataka zile shilingi milioni 102 alizotumiwa na mpenzi wake Mbelgiji akaunti iweze kufunguliwa, kwa sababu juzi kuna ile halmashauri ya kuweza kurudisha vifaa ama vitu vya Kenya vilivyo katika hali ya sintofahamu ilisema kwamba akaunti yake imefungwa huyu mwanadada. Sasa amefika mahakamani akisema kwamba mimi ni mfanyibiashara, mimi niko katika maswala ya mapenzi, so nirudishieni pesa zangu, na ni pesa nyingi hizi. Mimi nilikuwa najiuliza mtazamaji, inakuwaje mtoto mdogo miaka 21 unatumiwa shilingi milioni 102, na aliyemtumia anasema hata hana wasiwasi, amempatia fursa aweze kuzitumia vile anavyotaka. Hii ni taarifa mtazamaji ambayo imeangaziwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Standard, na kuna taarifa nyingine pia ambayo imeweza kuangaziwa kwenye ukurasa wa 4 pia kidogo imekwaruza macho yangu. Wanasema kwamba makers of the law who don't mind hosting convict Kinoti, yani wabunge jana walikuwa na mhoji huyu George Kinoti. Kumbuka George Kinoti anastahiki kuserve miezi 4 katika gereza la Kamiti kufuatia kukiuka agizo la mahakama. Ni taarifa ambayo pia imeangaziwa sana. Na vile vile pia kuna taarifa mbili za mwisho kabla ya kuweza kuwapisha wenzangu, ni kwamba kuna kizungumkuti sasa mtazamaji. Unajua uchaguzi ni Agosti mwaka ujao. Sasa ukurasa wa 6 wa gazeti la Standard kuna taarifa moja nzuri. Once bosom friends Mandago Sudi now rivals in Uasin Gishu. Kuna kivumbi kikali kati ya mbunge wa Kapseret Oscar Sudi na gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago. Mandago anamaliza tamu yake mtazamaji, lakini cha kushangaza ni kwamba amesema anataka kupigania useneta. Sasa Sudi anamwambia sasa, wewe umepigania ugavana tamu mbili, badala ushikane na naibu rais William Ruto uendeleze siasa ya hasla, kesho upate uwaziri, bado anataka kurudi kule kule. Sijui mtazamaji, swala hili walichukuliaje? Taarifa hii kwa kina iko kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti la Standard. Na kwenye michezo mwisho kabisa ukurasa wa 38 hadi wa 39 kuna taarifa pana imeweza kuangaziwa kuhusiana na Nick Mwendwa ambaye ni rais wa shirikisho la soka humu nchini FKF, ambaye juzi ilibidi ajiuzulu na majukumu yake sasa amemwachia naibu wake Doris Petra. Na taarifa hii kwenye gazeti ile ukurasa wa 38 zinaangazia huyu Mwendwa, shida yake ni kwamba ameweza kuchanganya siasa na akachanganya na soka, ndo mambo yakamwangukia ndivyo sivyo. Hili ni gazeti la Standard. Sijui upande wako Kamche Menza, gazeti gani unalo na lasemaje?
Na gazeti la Daily Nation. Lakini kabla niangalie taarifa iliyopewa kipaumbele hapa, Mwamkondo amenifurahisha na taarifa moja hapo, unasema yule msichana wa miaka 21 aliyetumiwa milioni 102. Hapo umesema ati msichana mdogo yule iweje iweje na pesa kama zile. Nani alisema kuna miaka ya kwamba nikifika 40 ama 50 ndio nafaa niwe na pesa nyingi kama zile? Kama ni yangu ni yangu, riziki kama imenifikia imenifikia. Mwamkondo.
Sisemi kitu.
Lakini kwenye gazeti la Daily Nation hapa naona wameipatia taarifa kuhusu ule uchomaji wa shule moto, ndio wameipatia kipaumbele hapa, ndio imegongwa vichwa vya habari. Wanasema school fire fines spark fresh crisis. Kumbuka kuna wale wanafunzi ama wazazi pia wamesemekana kwamba walipe pesa kadhaa kwa ajili ya kuweza kuinua tena yale majengo yaliyokuwa yamebomolewa kufuatia ile mikasa ya moto katika shule mbalimbali. Sasa wazazi wanasema sisi hatuna pesa, na kwamba kama watoto wetu wamefanya hivyo basi lazima iangaliwe tena, manake pesa hizo ni za ghafla ghafla, ni visa vya ghafla ghafla hivi, mna iweje iweje leo mnatuambia tutoe pesa ambazo hatujui tutazitoa wapi, na ilhali kuna wale ambao pia wanasemekana kwamba ndio waliosababisha hivyo visa. Basi ni hali ni hatua ama ni swala ambalo limewaacha wazazi vinywa wazi, wengi wao wakijiuliza tutaanzia wapi, tutamalizia wapi. Lakini pia hilo kando, kuna taarifa moja hapa ambayo natumai hata wewe mtazamaji itakusisimua. Ni kuhusu mzazi mmoja wa miaka 78 ambaye ameenda mahakamani kwenda kuitaka mahakama imshurutishe mwanawe wa miaka 48 atoe ama apunguziwe 20% ya mshahara wake ili iweze kuja kwake huyu mzazi, yeye na mkewe waweze kuitumia. Hii ni taarifa ambayo inatokea upande wa Trans Nzoia, na mzee huyu kulingana naye anasema ni kwamba mwanawe wa miaka 48 alimshughulikia kuanzia hajijui mpaka akaenda chuo kikuu. Anasema linalomuuma zaidi ni kwamba alitumia mali yake, alikuwa na ng'ombe zake akauza, akawa na mali hapa na hapa akaziuza. Anasema hata ile mahari ya mke aliolewa na mwanawe yeye ndiye aliyeisimamia. Lakini mwanawe alipofanikiwa akapata kazi, anasema anafanya katika halmashauri ya viwanja vya ndege. Alipopata nafasi ya kazi kuanzia miaka ya nyuma, anasema mpaka saa hizi bado hajawashughulikia yeye na mkewe. Yaani huyu mtoto wa kiume hamshughulikii babake na mamake. Hasa kinachomuuma na mzee Ngwa ni kwamba anasema pesa zangu mimi nilizitumia, mali nilitumia kila kitu. Angalia kama aliwekeza, unajua ni kama uwekeze mahali alafu usipate malipo ama matunda yake usiyaone. Na si kwamba huyaoni, ni kwamba yapo lakini huyafikii, mtu tu ameyashika. Sasa mtazamaji, ni taarifa ambayo inaweza kuzua hisia mbalimbali, manake hatujui kama sheria ipo ya kusema kwamba watoto wanalazimishwa kuwasaidia wazazi wao, ama ni katika zile kesi tu za kama mzazi ametelekeza watoto ndipo atashurutishwa kuwasaidia watoto. Hasa mzee amesema mimi ameenda mahakamani, amejiandikia la malalamishi yake na akawekewa ushahidi hapo na jamaa wake, akaenda mahakamani akasema mimi nataka tafadhali koti nisaidieni, mwanangu mshahara wake 20% ije kwangu. Kadzo Mungela, sasa tunapotelekeza wazazi, kumbe itakuwa kesi.
Naam. Hata fungu la 10 ni 10%. Itakuwaje wewe mzazi leo hii?
Lakini naona ni kilio cha haki, naona ana haki. Mimi kivyangu naona ana haki, ana haki ya hususan
Hana haki, hana haki yoyote. Ile ni jukumu yake kama mzazi, ni jukumu lake kama mzazi kuweza kumwelimisha mtoto wako. Tusitofautishe kati ya haki, majukumu na kutoa kwa sababu umeridhia. Sikatai, ni muhimu sana kwa mtoto kuweza kumsaidia mzazi wake pale ambapo anajiweza, lakini ni kumsaidia, sio lazima. Huwezi kunishurutisha leo hii nikakupa 20% ya mshahara wangu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ataka 10%. Wewe nani utake 20%?
Kadzo, hata huyo mume, huyo mke uliye naye mimi ndimi niliyesimamia jamani, nikatafuta tafuta visanduku vyangu nikapekua pekua nikapata shilingi 2 nilikuwa nimeziweka nikalipia mahari ya mkeo. Yani leo inkuwa yani siwezi sema na mimi nipewe hata shilingi 5.
Hufai kusema, manake ngoja tuangalie majukumu ya mzazi ni gani. Tuambiane ukweli, wewe ndiye ambaye ulimleta yule mtoto katika ulimwengu huu. Ungechagua kutokuwa na mtoto, na ni sawa kabisa kusema kwamba mimi nahisi kwamba majukumu ya ulezi sitaki, siwezi na sitafanya. Kwa hivyo zile pesa ambazo wewe ulioza kama ni ng'ombe wako, mbuzi wako, ungeketi nazo mfukoni. Lakini kwa sababu ulisema kwamba mimi nataka kuwa mzazi, nataka kumkuza huyu mtoto wangu, nimpeleke shule ambazo zinafaa, ni jukumu lako kufanya vile, sio kazi alikupa mtoto yule. Kwa hivyo kumpeleka mahakamani kimimi kama Kadzo Mungela ni kosa kubwa sana. Lakini nao watoto wa kisasa wanakosea, kwa sababu wengi utakuta kwamba Wako na makazi, wana biashara zao, lakini wanasahau kuangalia wazazi wao. Kuna wazazi ndio ambao wanajiweza na hawahitaji senti zako, lakini kuna wale ambao ni kweli wanapitia dhiki, wana shida, hususan wakati huu ambapo kuna janga, kumekuwa na baa la njaa, vile vile kuna janga hili la COVID-19. Kwa hivyo ni muhimu kuweza kumwangalia mzazi wako, lakini juhudi hiyo ya kujibeba, uende mahakamani, ukatafute wakili, ukatafuta siku, ukafanya na nino yaitwaje, usafiri, ukachukua nauli yako ukaenda mpaka ni kosa kama mzazi.
Kwa hivyo
Maanake ni mfano gani ambao unapatia wazazi wengine ama watoto ambao wanalea watoto wao kwa kisasa, kwamba ni lazima umshurutishe mtoto wako akupe 20%?
Kadzo, mimi nakubalia Kamche, mimi nakubaliana na Kadzo kwa sababu unajua kuna kitu kimoja, watoto wetu tunavyowalea ndio ina determine future yao itakuwa vipi.
lakini nafikiri pia
Kweli?
Sasa hebu tujiulize, huyu mzazi ambaye mpaka yataka fungu la 20, Kadzo, sijui hiyo 10% kwa Biblia kwamba Mungu avape 10% ama
Kweli ni 10% inatolewa, fungu la
iko kwenye
okay.
10 ndio.
Biblia,
Sasa hoja yangu ni kwamba wewe mwenyewe mzazi, huyu mtoto umemlea vipi kiasi cha kwamba kesho mpata kazi nzuri mpaka ashindwe kukuangalia? Hapa pia pana alama za dukuduku, lakini mimi nitakubaliana na Kadzo, si lazima, ni hiari. Jukumu lako mzazi ni kuhakikisha kwamba nimesoma, nimekula, afya niko salama na nimekuwa vizuri. Sasa mimi ni hiari yangu tu, kile ninachopata kwenye Kudzacha na Tafrija Radio Taifa tugawanye, lakini mambo ya kupelekana mahakamani
lakini ni sawa na ni sawa Mwamkondo nakubali, Kadzo nakubali, lakini kumbuka huyu mzazi, kumbuka utataka baraka za huyu mzazi. Sawa, mwasema kwamba hana haki ya kumshurutisha, ni sawa, lakini kumbuka mzazi anapoishi anateseka. Mimi naiangalia katika hii picha kwamba anateseka pale alipo. Kila akilala akiamka hana kikombe cha chai, nguo yenyewe ya kuvaa hana, lakini anakumbuka mwanangu mahali fulani amenawiri vilivyo, lakini mimi hapa nateseka. Hata mawazo yaliyoko moyoni mwake, mawazo yaliyoko kwenye fikra zake, yani hata wewe si huoni kama ni baraka zile utakuwa ujipotezea. Yani
Biblia inasema teach your child the ways of the Lord so that when they grow they don't part from it. Nazungumza kizungu. Sasa wewe hukumfunza mtoto wako mpaka natia kizungu ndani.
kwa hivyo hivi mwataka kusema
Hukumfunza mtoto wako kwamba ni muhimu. Wajua vitu vingine tunavisoma tukiwa wadogo. Kamche kama vile Rashid alisema.
nafsi yafai kusute Kadzo. Mimi nasisitiza pale kwa nafsi inafai kusute wewe kama sawa, kaa na pesa zako, lakini mzazi wako yu wapi? Nafsi yako tu inafai kusute, sawa, si haki. Lakini ukiona mzazi amekwenda mahakamani Kadzo, ukiona ameondoa gumosi gupili mpaka mahakamani,
Na wajua pia yategemea na malezi.
nafsi yake haiko radhi.
Kama wewe ulikuwa huna mapenzi na mtoto wako, huna ukaribu na mtoto wako, ukija basi watu watawanyika kama simba ameingia kwenye boma. Wategemea vipi kutumia pesa wewe na?
Kadzo, naona hii mada mpana, utabidi tukutane nje ya tente, nyuma ya tente.
Hii mada mpana
Haya.
Kadzo, kabla hujachukua taarifa nyingine kwenye gazeti ulilonalo hapa, naona siasa zaendelea kunoga na zaendelea kuchacha huku.
Naam.
Naona naibu rais anasema anasukumizia ile hatua ya kupigia kura kwanza, kama ni gavana awe kama ni wa chama kimoja, seneta chama kimoja, ile wanaita six piece ile. Anasema hiyo itaweza kusaidia, lakini haiko peke yake. Naona pia ANC hapo imejitokeza, kina Wetangula hapo wanasema kwamba wanataka iwe hiyo ya six piece. Kadzo, haya ni mambo ya siasa ambayo yanaendelea kusheheni na kupamba moto sasa. Imebakia miezi mingapi? Kama 10 hivi ama ni 9? Miezi 9, 9 8 hivi, 8 unusu hapo 9.
Kama 9 hivi, 9 tu.
Tuingie uchaguzi mkuu. Kadzo, kwako.
Naam. Naona taarifa nyingi ambazo zimeweza kumulikiwa katika gazeti hili The Star ndizo ambazo wenzangu wameweza kumulika katika magazeti mawili makuu asubuhi hii ya leo. Lakini mtazamaji, sitakosa mbili tatu kuweza kudurusu kwenye gazeti hili la The Star asubuhi ya leo. Kama alivyosema mwenzangu Kamche ni kwamba siasa zimeweza kushamiri kote tukiwa tunaelekea katika chaguzi za mwaka 2022. Katika gazeti hili kichwa kuu, Musalia defends Ruto over Uhuru attacks. Taarifa hii ni kwamba hapo jana kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi alionekana kuzungumzia ama kunyoosha maelezo yake kumwelekezea naibu wa rais William Ruto. Kulingana na yeye, anasema kwamba katika hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta tarehe 1 mwezi huu akiwa maeneo ya Nakuru aliweza kuzungumza vibaya kwa vijana, kulingana na maneno yake na gazeti hili, akisema kwamba vijana wamechoka na uongozi wa kizee. Wanasema kama vijana wanaenda mbio basi ni kwa sababu wamechoka kwenda polepole. Kwa kauli yake ni kusema kwamba amesema kwamba vijana, yeye mwenyewe katika chama chake cha ANC anapata shida, manake vijana wengi katika chama chake wanamwambia harakisha, usonge, utuachie sisi nafasi. Kwa hivyo anasema kwamba Hakuna ubaya wowote naibu wa rais William Ruto akiendeleza kampeni zake akiangalia vijana, maanake anasema kila mtu ana haki zake za kupiga kampeni vile anavyotaka, bora tu hakuna matatizo katika ama hashawishi vijana kupigana ama vitu kama vile. Kwa hivyo kuna nukta mbalimbali ambazo aliweza kuzungumzia, ikiwa hiyo ya kwamba vijana wanataka watu kwenda haraka haraka kama wao. Pili, akizungumzia GDP ya Kenya anasema kwamba kulingana na hotuba ya rais anasema kwamba GDP iliweza kukua na trilioni 11. Anasema kwamba hapo hakuzingatia ama hakusema kwamba trilioni 7.5 ziko katika lile deni ambalo Kenya linalo. Vile vile anazungumzia kwamba kuna pesa ambazo hazikuweza kuratibiwa vizuri, akizungumzia masuala mengi. Kwa hivyo mhariri huyu anauliza, je, Musalia Mudavadi kuonyesha upole kwa naibu wa rais William Ruto ni kuonyesha kwamba atataka kusimama naye katika safari yake ya mwaka wa 2022? Hatujui. Tulivyosema ni kwamba huenda mambo yakabadilika sana kati ya sasa hivi na wakati ambapo tutaweza kupiga kura. Pili, mtazamaji, ambalo ni muhimu sana kuzingatia ni taarifa ambayo nitakuwa nabainisha baadaye baadaye na mgeni wangu asubuhi hii ya leo, ni kuhusiana na taarifa kwamba kati ya miaka 5 iliyopita, mtazamaji, wasichana milioni 1.7 wameweza kupata mimba za kimapema. Milioni 1.7, Nairobi ikiongoza katika jadwali hili, na wasichana wengi sana wakiweza kupachikwa mimba za mapema. Takwimu hizi zikionyesha wale ambao wanaenda kwa ile antenatal care ama ukitaka zile hospitali za mama wajawazito. Shida iko wapi? Nini serikali ambayo inafanya ama inapaswa kutilia mkazo zaidi kuhakikisha kwamba wanawake na watoto wetu wako salama? Kumbuka mtazamaji, tuko katika zile siku 16 za vita dhidi ya dhulma za kijinsia. Kumbuka Orange the World ndio kauli mbiu ya mwaka huu. Kwa hivyo ni kipi, ni mikakati gani imewekwa na serikali yetu kuhakikisha kwamba sote tuko salama? Maanake tukizungumzia dhulma za kijinsia hatuwazungumzii wanawake peke yake. Wanaume pia wanapitia hizi dhulma za kijinsia na ziko aina nyingi. Wengi tunajua kupigwa tu, kutiwa makonde, lakini dhulma ni nyingi sana. Tutakuwa tunazungumzia hayo, hotline ambayo iko kuhakikisha kwamba unaweza kuwasilisha kesi zozote ambazo umejipata katikazo na vitu vingi tu hapo baadaye, wakati ambapo tutakuwa tunaingia katika awamu ya mambo bayana. Lakini sijui kama tuingie katika mduara asubuhi ya leo ama mwataka niendelee tu na mambo bayana asubuhi ya leo.